Kwamba unaweza kuwa na sharia, lakini katiba hii inasema kuna sharia halali, kuna sharia batili, hata kama imetungwa na Baraza la Wawakilishi. Sharia batili ni ipi? Ni ile inayopingana na nini? Na katiba. Sasa kwenye uchaguzi wa rais, kifungu cha 27 cha katiba hii, kifungu cha 27 cha katiba hii, kifungu kidogo cha pili. Jamani, nisome sisome? Kifungu cha pili cha 27(2) kinasema uchaguzi wa rais utafanyika katika tarehe itakayowekwa na Tume ya Uchaguzi. Jamani, Kiswahili hichi kigumu kufahamu, kwamba kuna mambo mawili hapa. Uchaguzi wa rais, kwanza mwenye mamlaka ya kuweka tarehe ya uchaguzi ni nani? Sio Baraza la Wawakilishi, sio makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti, sio Chama cha Mapinduzi. Ni nani? Ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lakini la pili inasema kwamba tume ndiyo itakayotangaza tarehe ya uchaguzi. Hapa kwenye katiba ngeli na kitendo vimekwenda sambamba, havijatofautiana. Imesema tarehe itakayotangazwa na nani? Na tume. Hapa jamani, imesema tarehe zitakazotangazwa. Jamani, mmesikia hivyo? Tarehe itakayotangazwa na tume. Jamani, hizo ni mbili, moja na nusu hiyo, ni moja itakayotangazwa na nani? Kwa hivyo mwenye mamlaka wa kutangaza tarehe ya uchaguzi wa rais ni nani? Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Si kisiwa Ndui, Wala si kisiwa Pele. Haya. Lakini kama hilo halitoshi, kifungu cha 34 cha katiba hii, kama hilo halitoshi, kifungu cha 34 cha katiba hii, kifungu kidogo cha 5, nikisome sikisome, kinasema uchaguzi wa rais wa Zanzibar, uchaguzi wa rais wa Zanzibar utafanywa siku itakayoteuliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Halafu cha sita kikaendelea kusema mambo mengine yote yahusuyo utaratibu wa uchaguzi wa rais yatakuwa kama itakayofafanuliwa katika sheria itakayotungwa na Baraza la Wawakilishi kwa ajili hiyo. Ina maana Baraza la Wawakilishi lina mamlaka katika kuweka utaratibu, ndiyo katiba ilivyosema, au vipi? Lakini kuweka tarehe ni nani? Kuweka siku, maana kule imesema tarehe itakayowekwa na tume, huko imesema nini? Siku itakayowekwa na tume. Jamani, kuna siku mbili hapo. Kuna siku ngapi hapo? Mbili, moja na nusu, tatu. Siku ni moja, au vipi? Sheria itakayopingana na hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 4, kifungu sheria hiyo itakuwa vipi? Tumefahamiana. Tumefahamiana kwamba ni kwa siku moja. Sasa lililotokea, sisi tumezungumza kistaarabu ndani peke yetu ili tulirekebishe hili, kwamba hapa sasa ushakuwa na uchaguzi wa muungano, umeshakuwa na uchaguzi wa Baraza la Wawakilishi na madiwani, ushakuwa uchaguzi wa rais. Haya ina maana labda ufanye siku tatu tofauti, lakini huwezi kutumia mamlaka ya uchaguzi wa wawakilishi na madiwani ukauchanganya na wa rais wa Zanzibar, kwa sababu katiba imeshauweka masharti yake, imeshaweka utaratibu wake.
Kwamba uchaguzi wa rais ni siku moja na siku itakayotangazwa na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Sasa wao hawa walioko huku chini wakaja na ujasiri wa kuropoka. Kwa hivyo mimi nilichotaka kusema, ndugu zangu, hebu mkikaa mkae mwe na amani. Tukikaa tuwe na amani. Kwanza wako wenye hekima bado hata huko Chama cha Mapinduzi wanaona hapa tumeharibikiwa. Lakini la pili, wajibu wetu ni kupigania, wajibu wetu kuilinda katiba yetu. Huu ni wajibu wangu, ni wajibu wako, ni wajibu wa kila mtu. Anayetaka kupambana na hii, sisi ndio tutaanza na yeye. Sisi ndio tutaanza na yeye. Haya ni mambo watu waungwana ni wa kuyarekebisha, kuyasawazisha, msiwe na mtafaruku. Lakini si bure. Sasa unajiuliza, jamani, mmejenga, mmeleta maendeleo, mmeleta, mnamuogopa nini huyo mlomletea maendeleo? Mnamuogopa nini tena? Kwa hivyo mwenye macho haambiwi. Wanaogopa, wana hofu. Msiwe na hofu. Hii serikali ni GNU, mkipata viti vitatu tutawapa na nyinyi mtakuwa sehemu. Wasiwasi uko wapi? Lakini haya yatahitaji tukajipange, tuyasimamie. Swala, tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Basi kama tuko tayari, mimi naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru na kutangaza rasmi kwamba kongamano hili limelifungua rasmi. Asante sana.
Yetu sote lazima nchini yetu sote lazima tupate heshima. Hakuna mwenye hati miliki, kwa nini mnajiona? Jembe vunjika mpini, nikutie kibanio.